Nataka nianze na hapa afu nakuja kwako.
Yes.
Hiyo muonekano wako wa tattoo, kwanza una tattoo ngapi kwenye mwili?
Ooh.
Yeah, mimi na tattoo kama 200.
200.
Yeah.
That's my boy.
Ziko zote kabisa, yani kwenye mwili, yani mpaka kwenye private parts or
Yeah.
Yeah.
Hapo kwenye private hapo stop engine.
Huo ndo mwili wako huu.
Sasa maybe sasa mambo ya private umeelewa? Haya sasa yakanyage.
Ah, stop engine, stop engine.
Wewe unajikuta good school.
nimependa tattoo yako ya hapa ni kama XXX Tentacion, you know? Amekuencourage wewe kuchora hiyo tattoo ya hapa.
Umesema kama nani?
XXX Tentacion.
Ah, no, no, no. Hii kama 21 Savage.
Hata pia XX anayo.
Yeah.
21 Savage in the building, baby.
Kwa hiyo 21 amekuinspire.
Yeah. Wewe unanionaje kwanza unavyoniangalia?
Bei gani
Ah, umepoa Mnyamwezi, si ndio maana nakufananisha.
Si kama ndo. Yeah.
Yaani umepoa stop engine.
What you talking about? Yeah. Shindili.
Alafu shida mbona kama naona sikuelewi.
Kwa nini?
Yaani naona kama
Kwa nini kaida unielewi iko ni beli?
They don't know kwamba East Africa Radio wamepanda SGR, yani wamepanda treni ya umeme.
Nani ya umeme?
Wao ndo wamegonga treni.
Wameakanyaga.
Tumeakanyaga.
Yeah.
Yeah.
Okay, so Koni amekuja swala la msingi sana kuhusiana na tattoo zako 200.
Yeah.
Swala la kiafya pia inaelezwa kwamba ukiwa na tattoo nyingi sana au kuchora tu tattoo huenda kuna madhara kiafya zaidi, labda kwenye upande wa kansa au labda itakusababishia allergy na vitu fulani.
Yes.
So far kuhusiana na tattoo zako ziko vipi labda?
Da, swala la kiafya ni kweli, ila tattoo kwenye swala la kiafya ni ukichangia sindano labda na wino labda mchafu. Ya ndo swala la kiafya inakuwaga jao. Ila mimi sichangii sindano, nanunua sindano mpya, umeona bwana, na wino ambao yani uloeleweka. Si umenielewa?
Okay.
Hivi kwa wewe hapo kuna dreams zingine ambazo umeshazitoa kwenye mind yako? Kwa mfano labda kuwa rais, kuwa labda kwenye serikali, kwa sababu kiongozi,
Kiongozi, kufanya kazi labda kwenye taasisi za kiserikali au hata binafsi.
taasisi za serikali.
Kwa niaba lakini.
Kwa niaba.
Let me speak on behalf of my nigga. Sawa?
Okay.
Sisi bwana, kutokana na lifestyle tuliochagua, there are things ambazo tushachezea vieta. If you know, you know. You get me, eh? Yeah. Kuna vitu lazima upunguze. Yani kwenye maisha fanya decision. Amua unataka nini. Yani kuna watu mpaka sasa hivi hawajielewa wanataka nini. Sasa mwanangu, tena mambo ya rais, tena mambo ya siasa vipi? Yani ndo nilikuwa ndo.
Okay.
Yeah, yani hizi ni like
For the future, yani baadaye huenda ukabadilisha mawazo, ila lifestyle ya ujana, ya burudani.
No. Yes.
Kwa sababu mimi nikiwaona mmekaa kiujana ujana mwingi, uburudani mwingi, sasa huenda basi ikawa vina muda hivi vitu.
yeah. Woza.
Vina muda.
Ah.
Itafika muda umefika bana 50 sasa au 40, umeona bwana, au unawaza
Woza.
Vina muda.
sasa hivi stop engine imekata.
Unyamwezi mpaka uzeeni in the building.
Bwana Nyamwezi wapo kibao wazee jamani, au muwaone jamani.